Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Alhamisi huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, namna zile zama na hali zake zinavyopita. Kuna mazingatio makubwa sana ya kurekebisha na kuweka sawa hali zetu za kiimani. Wiki iliyopita tulikuwa tumesimama katika kuangalia kuwa hii ilmu ya fiqhu at-tahawulat ni ilmu ambayo ina eneo kubwa sana katika kitabu chetu kitukufu. Sheikh akawa ametuambia kwamba takadu ghalibu suwar al-Qur'an, inakurubia kwamba nyingi ya sura za Qur'an tukufu tajma'u baina qadaya al-aqida wash-sharia, inakusanya baina mambo ya aqida na mambo ya kisheria na hukumu mbalimbali na mambo ya kumraghibisha mtu, maratibu suluki, na miongoni mwake fiqhu tahawulat. Na fiqhu tahawulat ni ipi? Ndio akasema ile kwamba tunaijua ma yurafu bil qiraati ash-shar'iyya litarikh al-insani min jihati al-ukhra, ni kwamba kule kujua sasa kuisoma ile Qur'ani katika ile namna ambayo itatufanya tuweze kujua wenzetu waliotangulia walipokhalifu sheria ilikuwa limetokea jambo gani la kuwajia. Kwa hiyo hicho pia ni kitu cha kuzingatia. Akasema kwamba ukisoma Qur'ani kwa mfumo kama huo utapata ishara mbalimbali. Akaanza kutuambia ishara namba moja, na ndio tukafikiwa wiki iliyopita tukaieleza ishara namba moja katika yaliyomo Qur'ani yetu takatifu. Akatuonyeshea kutajwa kiyama na mafungamano yake, akatuelezea kisa kizima cha wale watu wa shamba waliokuwa na mashamba wakawa wanabishana mwenzie, mimi niko kadha, mimi na mali nyingi, wewe hauna chochote. Yule naye akamwambia kumwambia, lakini mmoja katika wale alikuwa dhana yake kwamba hakuna masala nini ya kiyama, kama ni mambo ya dhana dhana tu. Sasa ikifikia hali mtu kama namna hiyo anadhania jambo la hakika panageuza dhana, maana yake ameangamia katika mazingira magumu sana. Kisha akaja kutueleza Ashabul Kahfi kwamba na wao ni sehemu ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kiyama kipo. Vipi aliweza kuwafanya Ahlul Kahfi kwa muda wa miaka takriban 309 wao katika hali hiyo, hawakuharibika, hawakuoza. Na walipoulizwa jamani, muda gani hivi? Maana walikuja kutolewa katika zama nyingine kabisa, zama ambayo ziliwapenda na kuwakubali, na mpaka kwa ule mzozo waliokuwa nao wakaafikiana sehemu kama hile, kutokana na athari tukufu kujengwa sehemu ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi ni tarehe insani inaonyesha kwamba vipi walikuwa wakipata matukio kama haya, yanatuelezea watu wazuri vipi walifanya na watu wabaya na vipi walikuwa na matokeo yalikuwa yako namna gani. Na mara nyingi sana watu hupenda kufanya mambo mazuri katika zile athari nzuri.
Ukiona sehemu kuna athari nzuri, basi nawe penda kufanya jambo lako zuri. Nabii Zakaria naye alipoona Mama Mariam analetewa, anashushiwa chakula haijulikani anatoka wapi, akaona ni sehemu na yeye ya kufanya ndio kituo cha maombi yake, kama walivyokuwa wamefanya wale watu wa zama za Ashabul Kahfi, kujenga lile eneo kufanya ni sehemu ya kuabudu Mwenyezi Mungu, sababu athari njema imepatikana kwa watu ambao walihama mji, walihama watu wao kwa sababu ya kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndio tunafunzwa na Qur'ani yetu. Kuna usomaji wa kufikiri kutokana na hii Qur'ani, kwamba Qur'ani inakueleza jambo, lakini kulifikia lile jambo linahitaji fikra na kuzunguzusha ile imalul aqli, kuifanya akili iwe katika matumizi, ndio tutafaidika na Qur'an. Lakini kama mujarrad wa kusoma mpaka uambiwe kama vile kwa akili zetu za kawaida, uambiwe wazi kwamba nenda pale rudi hapa, huwezi ukapata mafanikio na Qur'ani yako ukiwa una usomaji wa namna hiyo. Ni usomaji lazima uzungurushe akili, kisha Mwenyezi Mungu anakujalia unapata yale ambayo uliyokusudia. Na ndio tunaona hivyo katika Qur'ani tukufu. Ukiona mara nyingi sana inakuja katika Qur'ani Karim mambo mfano yatafakkarun, liqaumin yatafakkarun, la'allahum yatafakkarun. Ile tafakkar tafakkar, utaona vitu vinavyotajwa vile vitu tangible, yani vitu Mwenyezi Mungu anavitaja vya kugusika, kwamba tunatakiwa vile vitu tuvistadi, tuvisome. Ukichukua Qur'ani yote ukiangalia kila aya inamalizia yatafakkarun au tatafakkarun. Ukija mambo ya taqilun ni mambo ya wale abstractive things, yani mambo ambayo huwezi kukamata, unayahisi tu, yani unayahisi tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka kutumia akili. Atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum afala taqilun. Albirri, birri inaweza kuipata wapi? Ni kitu ambacho tunahisi kwamba kuna kitu kinaitwa wema, ukifanya matendo fulani wema. Lakini kwenye aya za kutafakari Mwenyezi Mungu anatuambia siku zote, wewe ukichukua Qur'an yako isome, alafu chukua zile tafakar tafakar tafakar, alafu angalia vitu gani unavyotajiwa. Vitu unavyotajiwa vyote ndio unatakiwa uvisome. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu, mona hadha alqur'ana ala jabalin, ni vitu ambavyo unaweza kuvisense, kuvishika, kuvikamata. La ra'aytahu khashi'an mutasaddian, kitu kinaonekana kipasuka pasuka, min khashyati llah. Wa tilka al-amthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hiyo ndio Qur'ani inavyotakiwa. Sasa walipoona bwana hapa ni sehemu takatifu, wakaona panaposudihi paabudiwe Allah, kajengwa msikiti. Waita kujenga mambo ya museum, si vitu gani na nini. Sasa hapa kwa sababu hao watu ni wema, ijengwe masjidi. Nabii Zakaria hivyo hivyo alipoona kwamba hii sehemu kuna watu naangalia kutafuta riziki, yeye akija anaona ipo tayari, akajua hapa ni sehemu takatifu, naye akaelekea mambo yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua Isra wal Miraj, akafika mahala akaambiwa, haya, shuka hapa, fanya kadha, hapa kana maabad au ilikuwa ni maulid ya Isa, hapa ilikuwa maabad ya Maryam, hapa kulikuwa kadha kadha, yani kuonyesha zile sehemu takatifu, na sababu wewe upay attention katika vile vitu. Hili ndio jambo la kuzingatiwa wakati unaposoma Qur'ani yako. Kwa hiyo akatueleza kwamba Mwenyezi Mungu amewafanya watu wa Kahfi liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fihi. Ikiwa Mwenyezi Mungu aweza kufanya hili jambo, ameweza kuumba wewe, haya yaliyobaki yote kwake ni sahali. Kwa hiyo wajue watu kwamba kiyama kipo na ni kweli, hakuna shaka ndani yake, kitakuja tu. Mwenyezi Mungu ameweza kuwalaza watu miaka 300 hawali hawanywi, lakini wako vile vile. Alikiwageuza tu jua lile likipiga, wako vile vile kwa muda wote, na akawafanya kwamba kana kwamba wamelala hivi sasa hivi. Jana walipoweza kusema kama labithtum labithna yawman au ba'da. Lakini tukiwa tunasoma Qur'an ile kwa usomaji wa thawabu, hata kwa unajua tafsiri ile Qur'an, unajua tafsiri, Lakini inahitaji nini? Inahitaji thinking. Lazima mtu ufikirie, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniambia hivi, napata faida gani? Napata kitu gani? Napata kitu gani hapa? Nafanya nini? Namna hii ndio utafikia ile level ya Qur'ani yako kukusaidia. Kila kitu kipo ndani ya Qur'ani, lakini matumizi tunayotumia Qur'ani yetu ndio hayawezi kutufikisha pale pakusudiwa. Hiyo ilikuwa ni moja katika ishara au zilizokuja katika Qur'ani yetu. Ya pili, Qur'ani inasifu kutokana na ile sura fiqh tahawulat, wasfu ahwal, zinasifia hali mbalimbali wa masiri ahli al-iman fi dunya wal akhirah. Kwamba hata ukitazama hicho kisa kizima cha Ahlul-Kahfi utaona kwamba yani kama Mwenyezi Mungu anatusifia zile hali na matokeo ya watu wa kiimani hapa duniani na kesho akhera, na pia anatusifia hali na matokeo ya wale makafiri duniani na akhera, kwamba walipata nini makafiri? Taban walipata kuangamizwa, kutotomezwa, hawakupata faida yoyote, pamoja na yani na teknolojia zao na mbinu zao na techniques zao mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu hakujali hilo, alitaka ubudia ifanyike. Hiyo mbili. Jambo la tatu, tunapata ishara inayotusudiwa katika Qur'ani yetu kwamba ni nini? Badul khaliqati albashariyya, kule kuanza mwanadamu alivyoumbwa vipi, kuna mazingatio makubwa. Wa alaqatuha bil masuliyati, na ule mafungamano yake yeye na responsibilities ambazo alizoachiwa, alopewa masulia alopewa mwanadamu, yeye ni nani? Khilafa wal khilafa ala al-ard, na yule kwamba kupewa yeye kwamba ni khalifa katika hii ardhi, anaitumia, anaifanyia kazi, au mujarrad tu basi, bwana mimi ni khalifa bwana, bwana mimi ni mkubwa bwana kuliko malaika, basi imeishia hapo tu. La, lazima ufanye jambo katika jamii yako, japo kwa uchache, kwa nafasi yako. Usije ukadharau jambo jema. Kwa nafasi yako fanya lile kwa chache, jamii nayo ipate faida, ikiwa kwa wote au kwa mtu mmoja mmoja. Hiyo tatu. Ya pili, inatuonyesha pia thawabiti nidham alkauni, ule uthubutu, yani utulivu, uhakika, kutobabaika, nidhamu ya kiulimwengu. Nidhamu ya kiulimwengu iko vile vile toka ilivyoumbwa na mpaka itakapoendelea. Hakuna kinachobadilika katika nidhamu ya ulimwengu. Kinachobadilika ni zile ahwali na wale watu wanaotumia zile zama. Wa ibdaati al-Khaliq subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanaonyeshwa na Mwenyezi Mungu bitahaddi, baadhi ya wakati kwa sababu ya kuonyesha viumbe hamwezi mkafanya chochote nyinyi, na sifa takriri, na kuonyesha kwamba neema ngapi alowapa Mwenyezi Mungu waja wake. Qur'an pia inatueleza hali kama hiyo. Utaona kwamba mtu, sisi tukitokula tu, kwa mwanaume wanasema wenyewe scientist kwamba mwanaume anaweza kusurvive siku 7, siku 3 kukaa bila njaa akaweza weza, kishafika ya 4 tabu. Mwanamke siku 7 aweza kusurvive bila njaa. Sasa hawa watu wanakaa miaka 309. Ni jambo ambalo kwamba unajua kwamba hii ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na ni neema ya Mwenyezi Mungu katika kuwapa waja wake. Namba 5, wasfu al-masir al-akhir lil-alam insani. Pia aya zipo zinatuonyesha kusifia huu ulimwengu, yani mwisho mwisho wa matokeo ya ulimwengu ni nini? Lil-alam insani, ulimwengu wa mwanadamu, wa tahadduth anil barzakh, na kupatikana barzakh, wal qiyama, na kupatikana kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu, wal ardhi, na kutoa kuonyesha sasa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika huko. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Kwa sababu gani? Bi anna rabbaka awha laha. Ardhi siku nayo itatoa vitu vyake vyote, sababu Mwenyezi Mungu ishaipa amri itoe. Yaumul ardh, vitadhihirisha kwamba wewe ulikuwa ukitembea ardhini kwa jeuri, ulikifanya, ulidhulumu ardhi hii, ulikifanya hivi, ukifanya hivi, itatoa. Kwa yaumul ardh, Qur'an inasema Hisabu, kuhesabika, wal janna wan nar wathawab wal iqab. Yote hii Qur'ani inatueleza kwamba ukifanya hichi chanzo na matokeo, unachoanza kitatokea hicho hicho. Namba sita inatuonyesha idanatu ahli kitab wa mujahatuhum wa muhajajatuhum fi kafati shuuni allati kadhabu biha wa jahaduha. Itatuonyesha kwamba makosa au jarima la wa ahlul kitabu na hoja zao zilivyokuwa sivyo ndivyo, na kupinga kwao katika mambo mazima yanayowatawalia nani na Mwenyezi Mungu, na kurudisha mambo ya uongo ambayo watu wanakaa wanazoazoa uongo. Basi Qur'ani yote imekuja kutufahamisha tuende nayo vipi kutokana na zile zama zinavyobadilika. Wakati Qur'ani inatuelezea kwa urefu na wakati inatuelezea kwa ufupi. Namba saba, idanatul munafiqina wal murjifin, pia kuwaoa makosa wale watu ambao wanafiki. Mnafiki ni mtu mbaya kwa kweli kuliko hata kafir, kwa sababu kafir ushamjua wazi, kama akiwa harbi tutapambana naye, kama sio harbi tutamwacha. Akiwa ni mtu atuudhi, maana tutapambana naye kafiri. Akiwa mtu ana hali zake hivyo, basi na sisi tunahitaji kuishi naye kwa namna nzuri. Lakini mtu mnafiki ndio hatari, kwa sababu anaonyesha yuko pamoja na wewe, kumbe hayuko pamoja na wewe. Anaonyesha mpo, ndio mifumo wenzetu wanaotumia wale maadui wa Uislamu. Watuletea vitu tunaona kwamba vitu hivi vitatufaa, ndio vyetu sisi kabisa, kumbe nyuma yake wana lengo. Sasa huwezi kuwajua, na wengineo ni hao, tunaswali nao, tunafunga nao, wana sura ya nini? Ya ile unafiki. Kwa hiyo nifaqi ndio maana hata kwenye madaraja yake ya moto ikawa ndio daraja yake ya chini kabisa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wale wanafiki daraja ya moto ni darki kabisa, chini kabisa mwisho, kwa sababu nifaqi ni kitu kibaya sana katika jamii, na ndio tunatakiwa sisi tuwe transparent katika mambo yetu yote, uwe mwazi wewe, usiwe unaficha ficha. Na hii kanuni au hii formula ina apply kila sehemu, hata kwenye maisha yako ya kawaida. Wewe ukishakuwa unaanza kuishi katika mazingira yako hauko mwazi mwazi, basi angalia hata matokeo yake, utakuwa unapata dhiki na taabu. Lakini ukiwa mwazi mwazi, mambo mengi yatakwenda kwa wepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sifa ambayo aloitaka Mwenyezi Mungu kwa waja wake waishi katika sura sio ya unafiki. Kisha mawaqif ahlul anbiya inakuelezea hiyo mitume walikisubiri, mitume walipata tabu, walifanya kadha wa kadha, hawakufikisha jambo zuri kwa wepesi wepesi, kama sisi tunataka tufikishe mambo mazuri kwa wepesi tu hivi hivi. La, mambo mazuri lazima uchukue mujahada, lazima uchukue jihada. Ukishakuwa na imani, basi lazima uwe na juhudi, ndio ile jambo linakuja, kwa sababu juhudi ndio amali salih, ndio jambo ambalo ndio amali ambayo inapendwa sana na Mwenyezi Mungu, watu kujitahidi na kujituma. Biashara aliyotangaza Mwenyezi Mungu, watu ni nini? Kuamini na kujituma. Kama watu hawajitumi hakuna mafanikio. Ndio siku zote tunasema kwamba lazima Waislamu watu wa kujituma, sio watu kujipendekeza. Mtu atakalale masaa yote, atakakae tu jobless apoteze mambo. Ni mtu wa kujituma, ndio tuwe na subra. Ile subra ni kama yani, subra ndani ya sheria yake ile ni sheria ya kuleta mafanikio, sio subra kwamba wewe upo tu umekaa. Badilishe mbinu, tafute namna, ujitume, ufanye kadha. Hiyo ndio maana subra. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atuambie tutengeneze mambo yetu kwa kusubiri alafu wewe ufanikiwe. Haiwezekani, zote ufanikiwa. Istainu bisabri wasala, akaanza kututajia sabr kwa maana kwamba ni kitu cha kuleta mafanikio. Kwa hiyo inabidi na sisi tujenge kitu mujahada. Mujahada ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu amesema ni biashara, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Kwanza tu'minuna billah, kwanza kabisa imani iwepo, kisha inafuatisha amali, watujahiduna fi sabilillah, kisha mfanyeje? Mpambane, mjitume, mjitoe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ujitoe kwa sababu ya maslahi yako binafsi, la, Kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kile unachokifanya unamzingatia Allah yuko pembeni kwako, unahangaika kwa ajili ya familia istirike, kwa ajili ya Allah. Maana ukiwa hivyo uchoki. Sio sasa mimi kesho jioni natoka nahangaika tu, pia nikirudi hapa nyumbani pia nifanye kazi hapa nini. Kumbe wajibu wako wewe wafanya kwa ajili ya nini? Allah, kuwastiri hawa. Hadithi nyingi, lakini sio maudhui yake. Mtu anatoa kufanya kazi ili watu wa fulani wastirike. Haya, sika family, itakuja mtaa, itakuja community, itakuja ulimwengu wote. Watu kujitahidi, lakini unajitahidi kuna nyenzo zake, nayo ni mali na fikra. Ndio watu kasema watu wasome na uchumi uwe mzuri, Waislamu vitu vyao ambao wafanikiwe vitu viwili, uchumi uwe vizuri na pia watu wasome. Bi amwalikum, mambo ya economics hapo yawe mazuri, wa anfusikum, fikra iwepo, ili nafsi zenu nyinyi wenyewe, mujahada wenyewe, ile dhati ya nyinyi wenyewe muwe mna uwezo wa kufanyaje, wa kupambana na hali kama hizo. Ya tisa, kashful madrasati iblisia. Qur'ani pia inatuwekea wazi kwenye kisa tu cha Al-Kahf unaona Iblisi kwa kufanya kazi gani, wale watu wakitafutwa kwa hali mbaya, kwamba Iblisi naye ana madrasa yake, wa wasailuha anawiya, na nyenzo zake, ambayo nyenzo ya kwanza kabisa ile mimi mimi. Ukishakuwa unafanya jambo kajisi mimi mimi, wajua hapo mwanzo wa kuharibikiwa. Jihisi sisi sisi, siku zote unapofanya jambo jihisi sisi sisi, jambo letu, kitu chetu. Lakini ukishaanza kuanza kwamba langu mimi, ni njia kwamba Ibilisi sasa anakunyemelea, kwa sababu katika nyenzo zake hiyo anaitumia silaha kubwa sana. Bila mimi hapa ingekuwaje bwana? Kosekana mimi hapa bwana, hivi namna hii inakuwa hivyo. Mwisho utakuwa na ujub, utajiona wewe ndio sawa, na ujub ni katika maradhi, fi qulubi marada fazadahum Allahu marada. Inakuwa ni maradhi ya moyo yashakupata, na hilo ni jambo baya sana. Kwa hiyo Qur'an pia inatuwekea wazi kwamba lazima tuwe tahdhiru al-umam wa shu'ub min athari shaitan, kwamba umma ngapi zilipomfuata shaitani zimepewa matatizo na maangamizo. Kwa hiyo athari zake tunazisoma na sisi, na zile da'atu sharira, dawa zake ibilisi zilizokuwa za shari hazileti tija. Ya mwisho kabisa na kumalizia, ishara tunayopata tunaposoma Qur'ani, istiqdamu al-uslub al-qisasi, kutumia mifumo ya simulizi. Qur'an tunaona inatuambia namna kwamba alikuwa fulani kadha, alikuwa kana Qarun kadha, kana kadha, na Isa, unakuta namna hiyo. Kwa hiyo ukiisoma Qur'an kwa mazingatio tosha kabisa kukufanya wewe kila siku hali zako unaziishi katika namna ambayo aitakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona Qur'ani yetu imejaa qisas al-anbiya wa rusul wa ahwal wa mawaqif al-khaliqati fi wajhi al-anawi iblisi kama huwa fi wasf Fir'aun wa Namrud. Ukiona Firaun ukasoma Namrud alikuwaje, wa Haman alikuwaje, kina Qarun alikuwaje, kisha wewe unachukua unaunganisha doti ili usiwe miongoni mwa hao. Allah akituwafikia inshallah, wiki ijayo tutakuja kusoma sasa ule muanatul anbiya, inatuonyesha haswa kwamba kila zama kuna mambo yake yanatakiwa yaangaliwe kimakini. Mitume walipata tabu sana. Kwa nini wapate tabu? Sasa atakayepata tabu wakati ni nani? Kipindi ilikuwa mitume, sasa hivi hamna mitume, nani anatakiwa apate tabu? Manake bila shaka ni wewe na mimi tupate tabu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipate salama, dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Hakuna atakuja kuipeleka mbele kwa malaika atashushwa, ni sisi sisi wenyewe. Tukitaka kufaulu tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu, tukitaka kufeli tuiache dini ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao tukiaidhiwa tunaaidhika, atujalie miongoni ambao tukielewa tunafanyia kazi. Maana ndio kitu kikubwa sana, kujua bila kufanyia kazi ni sawa sawa hamna chochote. Atuwafikie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wa min Wa